Wa Taifa limeanzisha mpango wa kushirikisha umma katika kusaidia kutekeleza mpango wa miaka 5 ambayo itachangia katika mafanikio ya mamlaka hiyo. Vile vile mpango huu unapania kuwatambua na kuwapongeza mashujaa nchini ambao wamejitolea katika kusaidia na kuchangia maendeleo ya nchi. Tupate taarifa hiyo.
Wakiongozwa na Daktari David Mbutia, naibu mkurugenzi anayesimamia mashujaa, amesema kuwa baraza limeshirikisha mashujaa kutoka kaunti za Bonde la Ufa la Kaskazini ili kupata maoni katika mikakati itakayowawezesha baraza hilo kuimarisha kazi zake.
The National Heroes Council is a relatively new institution. It is established by the Kenya Heroes Act of 2014 and it was operationalized in 2020. Now, the role of the council is to identify and honor national heroes. National heroes are people, ordinary people who have done extraordinary things for the sake of their fellow countrymen. And basically, these are people who go out of their way in their day-to-day living, and they do things that are for the purpose of benefit of the nation.
Hata hivyo, Mbutia amekiri kwamba Kenya bado haijatambua kikamilifu mashujaa wake na wale ambao wanachangia kufanikisha mikakati hiyo. Hivyo basi, wanafaa kupongezwa katika sekta zote ikiwa ni pamoja na elimu, uvumbuzi, utawala na nyinginezo.
We have a wide category of heroes. For a very long time in this nation, people have generally thought that heroes are only those who fought for our independence. These are very important heroes. They did us great. We cannot water down the activity that they did, getting our nation out of the hands of the colonizers. But we also have another raft of categories in which we recognize heroes. These range from the people who are custodians of our indigenous knowledge, practitioners of cultural practices and values, those who put our country in the world map by participating in sports, those who excel in arts, those who are involved in peace building, religious leaders of different calibers and different religions. So a very wide range of heroes.
Janet Jepkosgei ambaye ni bingwa wa dunia wa mita 800 amearifu kuwa mara nyingi mashujaa husherehekewa hapo kwa hapo na ni tukio la mara moja ambapo baadaye wengi huishia kusahaulika. Aidha, amesisitiza mashujaa wanafaa kusherehekewa na kuheshimiwa.
I'm happy to be part of the Heroes Council, and I'm happy because from here I'm sure something good will come out. Our heroes have been suffering a lot. We tend to forget most of them, and some of them even die in poverty. And through this meeting, I'm sure we are going to come out with something good for the future.
Lydia Mweri, Look Up TV.